Yes, ebana, moja kati ya habari au taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii, ime make headlines. Ni hii taarifa ya kwamba aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns Peter Shalulile na mfungaji bora wa South Africa msimu ulioisha, lakini na misimu iliyopita, amejiunga rasmi na klabu ya Simba Sports Club ya pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde, lakini imeacha mjadala mkubwa kwenye baadhi ya watu, baadhi ya wapenzi wa soka, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, wengi wao wakifurahi kwa maana Peter Shalulile si mchezaji mbaya sana, ni mchezaji mzuri sana anapokuwa hasa kwenye eneo la kufunga. Ni mchezaji ambaye hajawahi kuliona lango alafu akaliacha hivi hivi. Tunalijua bara lake Peter Shalulile, tumemshuhudia sana kwenye mashindano ya klabu bingwa. Alikuwa ni mhimili mkubwa pale Mamelodi Sundowns, lakini msimu huu ulivyoisha Mamelodi Sundowns wakamwachia. Kwa hiyo Peter Shalulile tunakumbuka kwamba alikuwa ni mchezaji huru, kwa hiyo kujiunga na Simba Sports Club haijawagharimu pesa nyingi sana kama ambavyo labda wangemchukua ama wangemvunjia mkataba pale Mamelodi Sundowns. Lakini stori kubwa ni kwamba Peter Shalulile anaonekana kama umri wake umeenda, Anaonekana kama umri wake kwamba ni kama hawezi kuendelea kucheza Simba Sports Club, kwa sababu ukizingatia Simba Sports Club ni klabu ambayo tayari ina malengo makubwa na inatamani kufika mbali zaidi. Inahitaji kupata wachezaji ambao bado ni vijana, wachezaji ambao bado wana uwezo mkubwa wa kucheza miaka mingi mbele, wana uwezo wa kuvumilia na kupambana na kashikashi uwanjani. Hayo ni maswali ya baadhi ya watu wapenda soka, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club, lakini wengi wao wamefurahi kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji mzuri sana, ana rekodi nzuri. Pengine kwa ajili ya rekodi zake ndo maana baadhi ya mashabiki wamefurahia ujio wake pale Msimbazi. Bana, kabla hatujaenda mbali na kuomba kwanza usubscribe ili uwe mwanafamilia ama uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Yes, sio tu kusubscribe lakini pia utani on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu na tetesi zote kuhusu usajili kuelekea msimu mpya wa 2026 2027 katika vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga, lakini pia usajili kwenye vilabu vingine vya ligi kuu ya Tanzania bara. Usajili mwingine ambao ni bab kubwa umefanyika pale katika viwanja vya Young Africans. Unaambiwa kuna mchezaji ametoka kule Conakry Guinea, kule Guinea mchezaji ametokea Conakry Guinea. Sasa huyu sitamtaja, huyu ni siri, huyu ni siri mpaka pale Young Africans wenyewe watakapoamua kumtambulisha, kwa maana mimi mwenyewe nimepewa update ama nimepewa za ndani kwamba ni bonge la mchezaji. Tunajua wote kwamba hivi vilabu viwili vinashindana inapofika kwenye swala la kusajili. Hivi vilabu viwili vya Simba na Young Africans havijawahi kuwa kinyonge, havijawahi kukaa kinyonge, na tunajua kwamba Young Africans ni klabu ambayo imekuwa ikifanya usajili mzuri sana, ikichagua wachezaji bora sana kwenye idara ya scouting ikisimamiwa na Engineer Hersi Said. Imekuwa haijawahi kuanguka ama kuwaangusha mashabiki na wapenzi wa soka ama wapenzi wa Young Africans. Kwa hiyo tutegemee kuona wachezaji wakubwa sana wakisajiliwa pale Young Africans, kwa maana usajili bado ni wasiri sana, wachezaji wakubwa hawawezi kutambulishwa sasa hivi. Ndio maana unaona timu zote zinatambulisha kwanza wachezaji wa ndani, wachezaji ambao hawana maajabu sana. Baadhi ya wachezaji wakubwa hawawezi kutambulishwa sasa hivi, pengine wanategemewa kutambulishwa kama surprise siku ya maadhimisho ya mwananchi, siku ya mwananchi ama kwenye ile Simba Day. Yes. E bana, wewe tuachie komenti yako hapo, tuambie bwana Peter Shalulile anafaa kucheza pale Simba Sports Club ama umri wake umeenda ama ni vipi, na unamuonaje kiwango chake? Kwa maana Peter Shalulile ni mchezaji huru kwa sasa, kwa hiyo kujiunga na Simba Sports Club sio jambo la kushangaza sana, kwa maana ni mchezaji ambaye alikuwepo nyumbani kwao, hana timu kwa maana Mamelodi Sundowns walishamalizana naye msimu ulivyoisha. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji huru. Huyu ni mchezaji ambaye hatuwezi kutilia mashaka kwa sababu hakuwa na timu. Kwa hiyo kuja pale Msimbazi si swala la kushangaza kabisa kabisa. Mchezaji mwingine tunamtazamia Selemani Mwalimu Gomez, huyu mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora msimu huu ulioisha, hasa mwishoni mwa msimu amekuwa na kiwango bora sana. Huyu ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo pale Simba Sports Club akitokea kule kwenye klabu yake ya zamani ya Raja Casablanca. Yes. Kwa hiyo yupo pale Simba Sports Club kwa mkopo na Simba Sports Club wametangaza rasmi kwamba Selemani Mwalimu atakuwepo mpaka mwisho wa msimu huu unaoanza, msimu mpya wa 2026 2027, bado tutakuwa naye Selemani Mwalimu. Je, tuendelee? Tunategemea tutaendelea kupata makubwa na matokeo makubwa ambayo amekuwa akitupa mwisho wa msimu ulioisha, ama vipi? Ama kiwango chake kitashuka, ama utakuja mbadala, ama wachezaji wakubwa kushinda uwezo wake? Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri sana. Yes, ni baadhi ya wachezaji ambao kwa hapa Tanzania tunajivunia, wazawa ambao tunajivunia nao pia Selemani Mwalimu ni miongoni mwao. Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye analiona lango na anafunga anapopata nafasi. Yes, bana, ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu na tetesi zetu kuhusu michezo, lakini taarifa zote za ndani na nje ya Tanzania, zile ambazo ni hot hot. Usiache kusubscribe. Subscribe leo ili uwe mwanafamilia kabisa, uweze kupata taarifa zote za michezo, lakini pia taarifa nyingine zote za burudani. Yani hapa tunakuletea taarifa za michezo na burudani ili usikose. Make sure una subscribe. Yes, make sure una subscribe, unakuwa mwanafamilia wetu. Yes, I love you.